Kivumishi kinaelezea zaidi juu ya nomino, na katika kuelezea zaidi juu ya nomino huwa vinatueleza jinsi kitu kilivyo au vitu vilivyo au mtu alivyo, kwa sababu katika lugha ya Kiswahili kuna yale majina ambayo ni ya wanadamu na kuna yale majina ambayo ni ya vitu vingine. Ndiposa nimesema ya kwamba jinsi mtu alivyo au jinsi vitu vilivyo. Kwa hivyo kuna aina mbalimbali za vivumishi. Asante.
Basi ndio hivyo. Ushajua kwamba kivumishi kinaelezea sana kuhusu nomino. Basi mwalimu, tuanzie papo hapo ulivyotaja. Kuna aina mbalimbali ya vivumishi, sijui tutaanzia wapi? Tuanze na vivumishi vya sifa.
Naam.
Naam, tuendelee basi.
Vivumishi vya sifa ni sifa, ama tuseme ya kwamba sifa ni maneno yanayotaja tabia, sura, kimo au hali na namna watu walivyo au jinsi vitu vilivyo. Hivyo basi vivumishi hueleza zaidi, na katika kueleza zaidi nomino tunaona tabia, sura, kimo, hali na namna ya vitu vilivyo. Hivyo basi kuna vivumishi aina mbili, vivumishi vya sifa aina mbili. Kikundi cha kwanza ni vivumishi vinavyochukua viambishi ngeli. Alafu kikundi cha pili ni vivumishi visivyochukua viambishi ngeli. Nikianza na kikundi cha kwanza, vivumishi vinavyochukua viambishi ngeli, inamaanisha ya kwamba hivi vivumishi vikitumiwa kwa ngeli fulani ni lazima viambatane na hivyo viambishi ngeli vya ile ngeli. Kwa mfano, ikiwa unatumia hivyo vivumishi katika ngeli ya awa, ni lazima vitaenda na vile viambishi ngeli vya hiyo ngeli ya awa. Hivyo basi hivi vivumishi nitavitaja. Kuna zuri, zima, baya, dogo, refu, fupi, eusi, eupe, embamba, nene, tamu, kali, nono, chafu, kubwa na kadhalika. Kumaanisha ya kwamba unapobadili ngeli ni lazima vile ambavyo, yani ile silabi inayoanza ibadilike. Inayoanza, kwa mfano zuri, utaona vinabadilika jinsi ifuatayo. Katika ngeli ya awa tunaweza kusema ya kwamba mtu mzuri, katika wingi watu wazuri. Tukienda katika ngeli ya ui, naweza kusema mti mzuri, miti mizuri. Kwa hivyo utaona ya kwamba kwenye wingi tumepata mi, na katika umoja tumepata m katika ngeli ya ui, na katika ngeli ya awa utaona tumepata katika umoja m, na katika wingi wa. Kienda katika ngeli ya kivi, kiti kizuri, viti vizuri. Kwa hivyo utaona tena kuna mabadiliko pale ya ki na vi. Katika ngeli ya lia, jiwe bora, jiwe nzuri, mawe mazuri. Kwa hivyo utaona tena kuna mabadiliko. Ndiposa tunasema ya kwamba vinavyochukua viambishi ngeli, tukiwa na maana ya kwamba katika mwanzo mwa lile neno silabi ile ya kwanza ndiyo inachukua viambishi ngeli. Hivyo basi tukiweka katika sentensi naweza tukasema ya kwamba Mwalimu Kahindi ni mzuri kwa kufunza Kiswahili. Tunaweza tena kuchukua mfano mwingine, wanafunzi wachafu hawafai kukaa darasani. Kichukua tena mfano mwingine, mtu mnene mara si haba kupatwa na ugonjwa wa shinikizo damu au shinikizo la damu.
Kwa hivyo vinatoa sifa fulani Kuhusu nomino kama ninavyoweza pata. Na mwalimu, kwa sababu ya sekunde tu, sababu naona tuko na aina mbalimbali ya vivumishi hivi, naomba tujaribu kidogo, sababu naona tayari cha kwanza tu ndio tunakimalizia. Basi tuangazie sasa vivumishi viashiria.
Naam, vivumishi viashiria vinaitwa vivumishi vionyeshi, yaani vinatuonyesha sehemu tatu. Vinaonyesha mtu au kitu kikiwa hapa kwenyewe, karibu na mbali. Hivyo basi utaona vinatuonyesha hapa, hapo na pale. Vinaitwa vionyeshi, vinaweza kuitwa tena vivumishi viashiria. Kwa mfano sasa, tukianza katika ngeli ya awa, tuchukue jina kama mnyama, tutasema ya kwamba ikiwa ni hapa kwenyewe tutasema mnyama huyu. Ikiwa ni katika ujirani tutasema mnyama huyo. Na huyo mnyama akiwa mbali tutasema mnyama yule. Hivyo basi kwenye umoja tunapata huyu, huyo na yule. Na kwenye wingi nikiweka katika sentensi tutapata ya kwamba wanyama hawa ikiwa ni hapa kwenyewe, kwenye ujirani tutasema wanyama hao, na kule mbali tutasema wanyama wale. Hivyo basi katika ngeli ya awa vivumishi viashiria ni katika umoja ni huyu, huyo na yule. Kwenye wingi ni hawa, hao na wale. Vivumishi viashiria tena tukitazama katika ngeli ya ui, nikichukua jina kama mji, tutasema kwamba mji huu, mji ule na mji huu, mji huo na mji ule. Kwa wingi itakuwa ni miji hii, miji hiyo na miji ile. Hivyo basi kwenye ngeli ya ui tuna huu, huo na ule. Kwenye wingi kuna hii, hiyo na ile. Tukienda katika ngeli ya kivi tutapata hiki, hicho na kile. Kwa hivyo tukiweka kwenye sentensi tunaweza tukasema kiti hiki, kiti hicho, kiti kile. Kwenye wingi viti hivi, viti hivyo, viti vile. Hivyo basi tunapata vivumishi viashiria kwenye ngeli ya kivi ni hiki, hicho na kile. Alafu kwenye wingi tunapata ya kwamba ni hivi, hivyo na vile. Tukizonga kwenye ngeli ya lia, tuchukue jicho, tutasema ya kwamba jicho hili, hilo na lile. Kwa wingi macho haya, hayo na yale. So katika ngeli ya lia tutapata hili, hilo na lile. Kwenye wingi tutapata haya, hayo na yale. Labda tusonge mbele kidogo kwenye ngeli ya n. Kwenye ngeli ya n, wale wanasanaa mapokeo wa lugha ya Kiswahili wengine wanaita ngeli ya nyumba. So tuchukue jina kama baiskeli. Hilo ni jina la utohozi ambalo limetoholewa kwenye lugha ya Kiingereza. Haya, tukisema baiskeli hii, hiyo na ile. Jambo ambalo unapaswa kujua ya kwamba majina haya huendelezwa sawa kwenye umoja na wingi, lakini viashiria vinabadilika, majina hayabadiliki. So kwa hivyo tunaweza tukasema baiskeli hizi, hizo na zile. Hivyo basi tutapata hii, hiyo na ile, hizi, hizo na zile kwenye ngeli ya ni. Na tunaweza tukasonga kidogo tena.
Naam, aha. Hivi kuna kunradhi kukuchachawiza mwalimu, hivi na leo tupige hatua kutoka kwa vivumishi vioneshi, tusonge kidogo na pia utusaidie kulielewa hili na pia utusaidie kwa mifano katika sentensi na vile katika ngeli, kama unavyotuonesha vizuri. Je, ipo tofauti kubwa ama ipo tofauti kati ya vivumishi viradidi na vivumishi visisitizi?
Naam, kuna tofauti.
Naam.
Maana ya neno kuradidi ni kurudia, na maana ya neno visisitizi ama kisisitizi latoka kwa neno kusisitiza. Sasa kuna hapa kurudia, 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 rudia tu Na ukiangalia kutilia mkazo, yote mawili yana maana ya kutilia mkazo, lakini muundo ndio tofauti. Sasa katika kule kuradidi tunarudia tu, hakuna mabadiliko yoyote. Lakini katika kusisitiza kuna mabadiliko. Kwa mfano sasa katika kuradidi ama katika kurudia, tuanze na ngeli ya awa. Huyu, huyo, yule. Tutarudia tu huyu, huyu, yule, yule, huyo, huyo. Hawa, hawa, hao, hao na wale, wale. Tumerudia tu. Tukija katika ngeli ya kivi, hiki, hiki, hicho, hicho, kile, kile, hivi, hivi, vile, vile, hivyo, hivyo. Na tukija katika ile ya kusisitiza, tutasema ya kwamba katika ngeli ya kivi tutasema kiki, hiki. Hakuna kurudia kiki, hiki. Kuna ule mtindo ambao unabadilika. Kiki, hiki, kicho, hicho. Alafu katika mbali ni kurudia tu, yeah? Vile vile.
Naam.
Kile kile. Ukija katika ngeli ya ui, hu hu, u hu, uo huo na ule ule. Kwenye wingi utaona ya kwamba hii, i, hii, iyo hiyo, alafu ile ile. So utaona ya kwamba kuna hiyo tofauti katika muundo. Utaona kile kisisitizi cha kwanza kinabadilika. Yaani kule kusisitiza tunaanza na kile cha kwanza ndicho kinasisitiza. Lakini tukija katika kuradidi, kule kusisitiza, kutilia mkazo, tunaona ya kwamba ni kile cha pili. Haya, kuna jina lingine ambalo huwa linatumika kwenye vivumishi visisitizi, vinaitwa takriri. Tunaweza tukatumia jina takriri kumaanisha ya kwamba ni kusisitiza. Na katika kusisitiza tunaweka uzito fulani kuliko tu kuongea bila kusisitiza. Tunaweka uzito kwa hiyo nomino ambayo tunasisitiza. Naam.
Haya, vizuri sana. Nadhani mwanafunzi, kwa faida yako basi nawe unapata elewa jinsi mwalimu Namunwa, mwalimu mkuu shule ya Mitua kule anavyotuelezea. Tuondoke Mitua kidogo twende Maliki, tumpate Bi Sylvia Juma. Bi Sylvia Juma, mwaka upi wewe ulianza funza katika shule ya Maliki?
Nimeanza mwaka huu.
Mwaka huu.
Naam.
Kabla ya kujiunga na shule kuelekea kule Maliki, ulikuwa unajukumika wapi labda?
Mwanzoni nilikuwa pale Maliki Boys, nikarudi chuoni nikamalizia masomo yangu.
Naam.
Baada ya kumaliza nikaenda kutafuta nafasi sikupata, sasa ikabidi nikafanya tu biashara zangu pale nyumbani.
Naam.
Na wakati wenye wameweka mtaalamu wa CBC tukapata nafasi kwa shule, sasa ndio maana nikaitwa pale Maliki Mixed na wafunza huko
Naam. Aha, shule ya msingi ama ya upili?
ya upili.
Ya upili, eh?
Naam.
Hivi umepataje kazi wakati wengi, mwalimu Namunwa atakubaliana nami kwamba kuna baadhi ya vigogo walikuwepo darasani kabla yako bado hawajapata kazi, ama kama wamepata kazi mwalimu anawashughulikia sana kulipwa na bodi. Wewe sasa hivi unalipwa na bodi ama na serikali?
Nalipwa na bodi.
Unalipwa na bodi, eh?
Naam.
Karibu ingeshtuka kidogo sasa unaangalia umri wako, alafu naangalia baadhi ya maswaiba wangu katika ulingo huu ambao bado, lakini ndio hivyo, nakutakia kila laheri. Hivi unalifunza darasa la ngapi wa kidato?